Leo nataka nikuibie siri moja. Wewe ambao unafanya kazi ofisini. Najua mnalipwa mshahara sawa. Yaani kama wote ni 300,000 300,000, kama 400,000 400,000, kama 600,000 600,000 kwa mwezi. Lakini unakuja kugundua kitu kimoja. Mnalipwa wote 600,000 kwa mwezi, lakini utakuja kugundua mshikaji wako, rafiki yako ambaye unacheka naye, rafiki yako ambaye unapiga naye story, rafiki yako ambaye mnapiga wote bia, amepaki hali ya nje, ila wote mnalipa shilingi ngapi? 600,000 au 700,000 kwa mwezi. Rafiki yako wote mnalipa hiyo hiyo, lakini amejenga nyumba kali, yaani kajenga nyumba kali, lakini wote mnafanya kazi sehemu moja. Ni kitu ambacho lazima utajiuliza, lazima ushtuke, kwani imekuwaje? Mbona huyu ni mshikaji wangu muda wote, masaa yote tupo wote, alafu yeye amewezaje kununua gari? Ukimuuliza anakwambia "Ah, bwana, tumepambana pambana, nimeungaunga." Lazima ujifikirie, kuna kitu anaruka hapo katikati, hawezi kuelezea. Ndo maana kwenye mafanikio kila mtu ukimuuliza atakwambia hawa wanapambana pambana, tunaishi tuna watu vizuri, waishi tuna watu vizuri. Unadhani inatosha kuishi na watu vizuri? Unadhani tu neno kupambana tu linatosha? Sasa kwenye kilimo unapiga stori na mwenzio ofisini, mnasaisha madaftari na nini, lakini mwenzio ana project ya tangawizi huko inaendelea. Amelima tangawizi mwezi wa 10, eka 2 au eka 1 amelima. Wakati huko anaendelea kufanya zake kazi, lakini huku shambani vitu vinaendelea. Kwa mfano ukiangalia kwenye tangawizi, tangawizi inavunwa baada ya miezi 6 au mpaka miezi 7 plus kuendelea, kwa sababu tangawizi hata kama uvuni mwezi wa sita utavuna mwezi wa saba, uvuni mwezi wa saba utavuna hata mwezi wa nane au utavuna hata baada ya miaka hata miezi hata 10, 12, inategemea na nature ya soil. Sawa. Kwa hiyo mtu mnapiga tu story tu fresh tu ofisini, lakini mwenzio kuna project huko nyuma, muda wote anacheza tu na simu, anatafuta wateja. Siku anakuja kuuza tangawizi tani 10 ni siku ambayo utakuja kukuta mtu anapaki Noah ofisini, anakuja na Noah. Ukimuuliza vipi? Ah, bwana Noah ya mshikaji wangu. Ah, hii Noah bwana ilikuwaga ya mjomba wangu bwana, sasa nikaungaunga naye bwana, akasema asichukua. Ofisini ndio maana kuna utofauti. Mnachofanana labda mshahara, lakini kwenye mafanikio ndio maana elimu haijaja kukuondoa maskini, lakini elimu imekuja kukufanya wewe ujielewe basi na kuondolea ujinga. Hiyo ni kodi moja nzuri sana.